Nipe na njema hali mwisho niwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'du, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibuni wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa Africa TV kwenye kipindi chetu hiki Umdatul Ahkam min Kalami Khairil Anam. Ni kitabu kilichokusanywa na Imam Abdul Ghani Al-Maqdisi akiwa amekusanya hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye maudhuu mbali mbali. Tunazungumzia tahara, na kwenye tahara tupo kwenye mlango wa madhi na vitu vingine. Kwenye majlisi iliyopita tulisoma hadithi ya pili katika mlango huu, ambapo ni sawa na hadithi ya 26 kuanzia mwanzo wa kitabu. Si vibaya tukairudia ili tupate zile faida zilizopo kwenye hadithi hii. Na majlisi ya leo tunaanza kuzungumzia faida zilizopo kwenye hadithi, lakini ili tujue hadithi gani, vyema tuisome. Ana Abbad ibn Tamim an Abdullah ibn Zaid ibn Asim al-Mazini radiyallahu anhum qala shukiya ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ar-rajulu alladhi yukhayyalu ilayhi annahu yajidu shay'an fi salah faqala la yansarif hatta yasma'a sawtan au yajida riha. Abbad ibn Tamim na Abdullah ibn Zaid ibn Asim al-Mazini wanasimulia kuwa shtaka kesi, shtaka sio la kumshtaki mtu, jambo lililetwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na mtu ambaye anamjia mawazo dhana kuwa anatokwa na upepo kwenye sala, dhana tu, yukhayalu ilayhi. Faqala, Mtume akasema la yansarif, asitoke kwenye sala hata yasma sautan, mpaka asikie sauti, au yajida rihan, au anuse harufu. Hadithi hii katika faida wanazozieleza wanazuoni na yale ambayo tunajifunza kwenye hadithi hii, wanasema alqaida al-amma yustafad min hadha alhadith alqaida al-amma wa hiya anna al-asla baqa'u ma kana ala ma kan. Wanasema hapa tunapata faida ambayo wanazuoni wanaitoa kwenye hadithi hii kwamba asili ni kitu kubaki kama kilivyokuwa. Ndio lugha nyingine, al-yaqinu la yazulu bishak, yakini haiondoki kwa shaka. Baqa'u ma kana ala ma kan, kitu kibaki kwa jinsi kilivyokuwa mpaka ipatikane yakini ya kukitengua kwa yakini. Mfano, mtu ameoa mke, akawa na shaka, hivi huyu nilimwacha au inawezekana ameota tu asubuhi akaamka, huyu bado mke wangu huyu nilimwacha au nakumbuka amenitamka talaka, ni mimi au? Sasa hapa tunatakiwa tubaki kwenye asili, wal aslu baqa'u makana ala makan. Madamu una shaka juu ya talaka, basi huyu ni mkeo, kwa sababu ndio asili. Kama utakuwa na yakini juu ya talaka, basi huyo atakuwa si mke tena, maana una yakini kuwa ulimuacha. Kwa hiyo wanazuoni wanasema kanuni hii tunaistafidi kutoka kwenye hadithi hii kadhalika ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faida nyingine moja kwa moja, anna mujarrad ash-shakk fi alhadathi la yubtilu alwudhu'a wala as-salah. Kuwa na shaka tu juu ya kutengukwa na udhu hakutoshi kutengua udhu wala kukufanya utoke kwenye sala. Kuwa na shaka, kuwa na shaka. Au mlango wa shaka unatusumbua wengi sana, na ndio maana wanazuoni wameigawa shaka takriban kwenye ibada zetu hizi sehemu tatu. Miongoni mwa hizo sehemu wanasema ni kupata shaka baada ya kumaliza ibada. Huu ni wasiwasi ambao mara nyingi unatokana na shetani, upuuze. Kupata shaka ndani ya ibada kusibadilishe ibada yako isipokuwa unapokuwa na yakini. Shaka ndani ya ibada ukiwa unaendelea na ibada kusikufanya utengue ibada mpaka uwe na yakini juu ya kile ambacho ni sababu ya kukufanya utoke kwenye hiyo ibada. Hiyo ni shaka ukiwa ndani ya ibada. Narudia tena, kuna shaka inakujia baada ya ibada, aghlabu inakuwa ni wasiwasi, hii ipuuze. Kuna shaka inakujia ndani ya ibada, isikuharibie ibada yako mpaka uwe na yakini.
Alafu kuna shaka iliyopitiliza, yaani mpaka kuna mtu ukimwona unahisi kama vile mgonjwa, kila anachofanya hamalizi. Wanasema wanazuoni pia shaka hii ni ya kupuuzwa. Yaani kuna mtu akitawadha hamalizi bana, kila akifika kwenye miguu anahisi kama vile hajapangusa kichwa, anarudi tena. Akifika kwenye miguu anahisi kama vile mbona mkono mkavu, maji yalifika kweli huko? Kumbe inawezekana ule ukavu ile sehemu ambayo ameegemeza mkono wake. Kwa hiyo utakuta mtu yeye na maji bombani na maji na yeye robo saa anatawadha. Yeye nikatoka pale chapa chapa kama vile alikuwa anafua, mpaka ngozi imeanza kulegea kwa kuchezea maji. Mwingine chooni sasa ndo hamalizi kule, amekidhi haja, anastanji, anainuka, mbona kama vile kuna kimkojo kimetoka, anarudi tena, anajikamua, hata anastanji tena. Akivaa nguo, mbona kama nguo ina ubichibichi, sitakuwa kimkojo hiki. Kwa hiyo anajisaidia haja ndogo, lakini atakaa dakika 10. Sema huyu mgonjwa, huyu kweli mgonjwa. Maana yake wasiwasi wa sampuli hii, huu ni ugonjwa na ni maradhi. Kwa hiyo si kila shaka ni ya kufanyia kazi, kuna baadhi ya shaka za kupuuzwa. Ndio maana wakataja wanazuoni katika faida tunazopata kwenye hadithi hii, anna mujarrad ash-shakk fi al-hadathi la yubtilu al-wudhu'a wala as-salah. Mujarrad wa kuwa na shaka tu kwenye sala haitengui udhu wala haitengui sala yenyewe. Mara nyingine mtu anatembea sehemu hivi, labda sehemu ambayo ina nyasi nyasi, asubuhi kunakuwa na umande ule maji maji yaliyobaki kwenye nyasi. Kwa inawezekana mtu kapita ile sehemu akakamatwa na ule umande, akatazama hivi, huu utakuwa mkojo. Kwa nini uwe mkojo? Alafu nani alokuambia kuwa ni mkojo? Na inawezekana wakati huo hajanusa harufu ya mkojo, ule wasiwasi tu, hapana. Iambie akili yako haya ni maji, endelea na mambo yako. Sasa ndio asili ya hicho ulichokiona, mpaka utakapokuwa na yakini kwamba hiki kweli kinyesi na kinyesi kinaonekana. Lakini ile kuwa na shaka haya itakuwa maji au itakuwa najisi, ibaki kwenye asili kuwa ni maji. Ili uyafanye kuwa ni najisi, lazima uwe na yakini sasa kwamba hii ni nini? Hii ni najisi. Miongoni mwa faida ambazo wanazuoni wanazieleza, aidan min alfawaid almakhudha min hadha alhadith tahrimu alinsiraf min as-salati lighairi sababin bayinin, uharamu wa kuvunja swala bila ya sababu iliyo wazi. Yani bila ya sababu isiyokuwa sababu ni haramu kuvunja swala. Na hapa nakumbuka jambo moja, kuna bwana mmoja aliingia ndani ya swala, takbira yake vizuri, kaingia kwenye swala, kafika rakaa ya tatu takriban, akapata wasiwasi, hii itakuwa ya tatu au ya pili? Tumeeleza kanuni, unapopata wasiwasi kama huu, zingatia ile idadi ndogo, alafu endelea na swala yako. Alichofanya yeye akasema, kwa sababu nina wasiwasi, wacha nitoke kwenye swala. Yani akaikataa swala yake, wanasema vijana. Akateremsha mikono chini, akaitengua swala, akaanza tena Allahu Akbar. Swala haivunjwi hivi jamani. Na hii si sababu ya kuvunja swala. Nini kilichokuwa kinatakiwa? Kilichokuwa kinatakiwa aliyaqinu la yazulu bishak. Si akili yake imevutana kati ya idadi mbili kwamba ni rakaa tatu au rakaa mbili. Alikuwa arudi kwenye rakaa mbili, aendelee kuanzia hesabu hiyo, sio atengue swala aanze upya, hapana. Na hizi mbili zitakuwa zimeenda wapi akianza upya? Sababu asili hata ikitokea mtu kaswali rakaa tatu, labda swala ya Isha, akatoa salamu kabisa, alafu akakumbuka kuwa ni tatu zile alizoswali ndani ya muda mfupi, je, atarudia maghribi au atarudia Isha nzima aswali nne, au ataongeza tu moja ziwe nne zile tatu? Sahihi, ataongeza rakaa moja maadamu bado ni muda mfupi, ataongeza rakaa moja kuja kuunganisha na hizi tatu. Sasa kuna wengine hapa anataka aongeze nne Isha iliyokamilika, anasema huku si nishatoa salamu. Hapana, wewe utakuwa umeswali Isha rakaa saba. Kana mara ya kwanza uliswali tatu ukatoa salamu, alafu unakuja kuswali tena nne, hizi ni saba. Kwa hiyo tuko kwenye kanuni ya yaqin la yazulu bishak.
Lakini tunazungumzia kipengele kwamba tahrimu linsiraf min as-sala li ghairi sababin bayyin, uharamu wa kutoka kwenye sala bila ya sababu iliyo wazi ambayo inakuhalalishia kutoka kwenye nini? Kwenye swala. Mwingine tena aliswali, kaswali rakaa ya kwanza ile kaimaliza, anakuja kusimama kwenye rakaa ya pili ndo anabaini kwamba haja rukuu kwenye rakaa ya kwanza. Yani baada ya kumaliza kisomo Allahu Akbar kwenda kurukuu, yeye akapitiliza akaenda kusujudu, mpaka anakuja kukumbuka yuko rakaa ya pili kwenye kisimamo. Akaona sasa hii rakaa ya kwanza si imeenda bure hii, ngoja nibatilishe swala. Akatoka kwenye swala akaanza tena upya, sikabatilisha swala, katoka kwenye swala kwa kitu ambacho asili si cha kumtoa kwenye swala. Kama imetokea hivi, umesahau kurukuu, umesahau kusujudu kwenye rakaa ya kwanza, labda umekuja kukumbuka ushasimama, umeingia kwenye rakaa nyingine, kilichopo ile rakaa ya kwanza inakufa automatic, ile takbiratul ihram inakuwa halali. Hii rakaa ya pili inakuwa ndio rakaa ya kwanza, wala haihitaji ubatilishe swala uanze upya. Hapana jamani. Kwa hiyo hizi ni kanuni na baadhi ya faida za kifiqhi ambazo wanachuoni wanatueleza kwa mujibu wa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aidan, miongoni mwa faida, anna riha alkharija min ad-dubur bisautin au bighairi saut naqidatun lilwudu, mtu kutoka na upepo kunatengua udhu. Sawa sawa atasikia sauti au hatasikia sauti, maadamu tu upepo umetoka, udhu umetenguka. Tayib, maneno ya Mtume yatakuwa yana maana gani pale aliposema hata yasma sautan au yajida rihan? Na hapa tunaeleza kwamba kutokwa na upepo sawa sawa kwa sauti au bila ya sauti kunatengua udhu. Nini maana ya maneno ya Mtume mpaka asikie sauti au anuse harufu? Tutakuja kuyamalizia hayo baada ya mapumziko mafupi, na kusihi usiende mbali, muda si muda tutajumuika tena.
Nisamehe sinidhili, unipe na njema hali, mwishoni
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibuni tena kwa mara nyingine baada ya mapumziko mafupi, tumalizie duru ya pili kwenye kipindi chetu hiki Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam. Tunaizungumzia hadithi ya Ubada ibn Tamim na tumetaja faida kadhaa kwenye hadithi hiyo. La yansarif hatta yasma sautan au yajida rihan. Kwa kuhitimisha kwenye hadithi hii ili tuhamie kwenye hadithi nyingine, wanasema wanazuoni, yuradu min samaihi saut wa wujdani rih fi lhadithi atayaqunu min dhalika. Kusudio la Mtume aliposema mtu anayehisi kutokwa na kitu kwenye sala asivunje sala yake kwenda kutawadha ili kuja kuanza upya, hata yasmaa sautan au yajida rihan, mpaka asikie sauti ya ule upepo au anuse harufu. Wanasema wanazuoni, lengo la Mtume kusema mpaka asikie sauti au anuse harufu, atayaqunu min dhalika, maana yake ni mpaka awe na yaqini kwamba kweli upepo umemtoka. Falau kana la yasma wala yashum, lau mtu atakuwa hasikii wala hanusi, hasikii wala hanusi. Watayaqana bighairi hadhaini tariqaini intaqadha wudu'u, na akawa na yaqini kuwa katokwa na upepo kwa njia tofauti na hizi njia mbili, udhu wake unakuwa batil. Inawezekana mtu asikii kiziwi, hanusi, ana mafua au pua yake chochote kimetokea, lakini akajua kwa namna nyingine yoyote. Inawezekana nje ya swala umekutoka upepo, mtu aibana, ukawa na yaqini kuwa ni wewe, ukatawadhe. Kwa Mtume kataja hizi njia mbili kwa sababu ndio aghlabu ya kujua kuwa mtu ametokwa na upepo: harufu, sauti. Lakini kwa sababu wewe mwenyewe unajijua, na Mtume aliwahi kusema al-ainanu wika'u sahi fa idha namat al-ainan dhahaba al-wika, macho mawili ndiyo kinga ya sehemu ya siri. Macho yanapofumba ile kinga haipo. Ndio maana unapokuwa macho unahisi kama vile unataka kutoka, unaweza ukajibana bana ujizuie.
Na unapokuwa macho inawezekana kikakutoka jirani yako asisikie sauti wala harufu, lakini wewe mwenyewe unajua hiki cha kwangu. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam kataja haya mawili, samau saut, wujdanu rih, kusikia sauti, kunusa harufu, likiwa lengo ni wewe upate yakini kwamba kweli kitu kimekutoka. Kama utapata yakini kwa namna nyingine yoyote, usiseme lakini sauti haijasikika, harufu hakuna aliyenusa. Hapana, wewe mwenyewe unajua kama ni wewe basi. Kama ulikuwa ndani ya swala utatoka ili ukatawadhe, na kama ulikuwa katika hali ya kawaida utatawadha ili uwe tayari kwa ajili ya kuendelea na ibada zinazohitajia alwudu wa tahara. Twende kwenye hadithi inayofuata, hadithi ya 27 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala an Ummi Qais binti Mihsan al-Asadiyya annaha atat bibnin laha saghirin lam yaakul at-ta'ama ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam faajlasahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hijri fabala ala thawbihi fadaa bima'in fanadahahu ala thawbihi walam yaghsilhu. Leo tumalizie na hadithi hii, kikao chetu cha leo tumalizie na hadithi hii ambayo hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu Wudu na al-Imam Muslim kwenye kitabu At-Tahara, hadithi inayosimuliwa na Ummu Qais bint Mihsan al-Asadiyya. Huyu mwanamama inasimuliwa annaha atat bibnin laha saghirin lam yakul at-ta'ama ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alikuja na mtoto wake mdogo wa kiume ambaye hajaanza kula, huyu alikuwa ananyonya yani. Alikuja na mtoto wake kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na masahaba wakati huo wakipata watoto walikuwa wanawaleta kwa Mtume kwa malengo kadhaa ya kufanyiwa tahnik, lakini pia kuchaguliwa majina na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kuchagua jina inaonekana ni haki ya baba, lakini baba inafaa kwake kumwachia haki hiyo yoyote. Kwa hiyo inapotokea mke na mume wamevutana kwamba nani ampe jina, mume ndio ana haki ya kumpa jina mtoto kwa sababu anachukua nasaba ya baba. Ala kulli, lakini si masala ya kuleta mzozo, ni kiasi cha wanandoa kuafikiana na kuelewana ili suala hili liende vyema. Kwa hiyo watu walikuwa wanaleta watoto wao wa kike kwa wa kiume kwa Mtume alayhi salatu wasallam kwa mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na hayo Mtume awaombee baraka, awape majina, awafanyie tahnik, kuwarambisha ile tende iliyotafunwa tafunwa ikawa imechanganyika na mate. Kwa hiyo huyu mama alikuja na mtoto wake mdogo, ni mtoto wa kunyonya huyu, alikuja naye kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faajlasahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hijri, Bwana Mtume akamketisha kwenye mapaja yake, akambeba mapajani. Fabala ala thawbihi, mtoto akakojolea nguo za Mtume. Fadaa dhima'in, Bwana Mtume akaagiza maji. Fanadahahu ala thawbihi, rashahu, akamwagia mwagia yale maji juu ya nguo yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walam yaghsilhu, na hajaiosha. Hii ni hadithi ya 27. Kuna hadithi hapa imepewa namba 28, lakini baadhi ya vitabu hawajatoa namba. Qala wa fi hadithi Aisha ummi almu'minin radhiyallahu anha, tunaunganisha kwa sababu inaonekana imeletwa kama vile ni mada moja. Na katika hadithi nyingine Abi Aisha mama wa waumini Allah muwe radhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam utiya bisabiyin, aliletewa kijana mtoto mdogo. Fabala ala thawbihi, yule mtoto akamkojolea Mtume kwenye nguo zake. Fadaa bima'in, bwana Mtume akaagiza maji. Faatba'ahu iyah, yale maji akawa ananyunyizia mle mlimoingia mkojo. Katika riwaya ya Imam Muslim hadithi hii, faatba'ahu baulahu walam yaghsilhu, bwana Mtume akafuatisha yale maji kuyanyunyiza, kuyamwagamwaga kwenye zile sehemu za mkojo, na wala hajaosha ile sehemu iliyoingiwa na mkojo. Tayib, hapa inazungumziwa sasa hukumu ya mkojo, lakini ni mkojo wa mtoto mdogo. Ndio tunapata munasaba wa hadithi hii kuwa chini ya mlango unaozungumzia madhi na vitu vingine. Na madhi na mkojo vinakutana wapi? Njia ni moja, lakini mwisho wa siku pia hukumu zinafanana. Sehemu inayoingia mkojo inatakiwa ioshwe na mkojo unatengua udhu, isipokuwa mkojo wa mtoto mdogo Ndio una maelezo kwa mujibu wa hizi hadithi, na ndio maana Imam Abdul Ghani akachagua hii hadithi inayozungumzia mkojo wa mtoto mdogo, sababu ina ziada ya mafunzo, ina ziada ya fiqhi, tofauti na mkojo wa mtu mzima. Mkojo wa mtu mzima inawezekana hukumu hii achana na madhi, kusafisha ile sehemu yenye mkojo na kutawadha na kuendelea na mambo yako mengine. Lakini kwa mkojo wa mtoto mdogo kuna tofauti kwenye kusafisha. Sasa ni ipi hiyo tofauti? Tunaiona kwenye hadithi mbili hizi zilizotajwa, ikiwa ni hadithi ya Ummu Qais binti Mihsan al-Asadiya na hadithi ya Ummu al-Mu'minina Ummi Abdillahi Aisha radhiyallahu anha. Awali kama tulivyoeleza, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa wanakwenda kwa Mtume na watoto wao tafuta baraka, waombewe dua. Na Mtume alayhi salatu wassalam kwa ukarimu wake na huruma yake anawapokea watoto, anawapakata, anaamiliana nao vizuri. Kwa hiyo Ummu Qais huyu alikuja na mwanawe mdogo kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye bado mtoto huyu alikuwa ananyonya, hajafikia kula chakula. Mtume kwa huruma akamchukua yule mtoto akampakata. Mtoto akakojoa, akaikojolea nguo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume akaagiza maji akanyunyiza juu yake na wala hakuiosha. Hapa tunaona kwamba kuna tofauti kusafisha mkojo wa mtoto na mkojo wa mtu mzima. Mtu mzima unasafishwa kwa kuoshwa kabisa ile sehemu, lakini mtoto mdogo sasa kuna tofauti kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Wakiwa wananyonya kabla ya kuanza kula, wakianza kula vyakula vya kawaida, hukumu ya mkojo wao inakuwa kama mtu mzima. Lakini hawa watoto wadogo ambao bado wananyonya, wa kike na kiume, kuna tofauti. Japo kwenye kipengele hiki pia kuna ikhtilafu baina ya wanazuoni, na mukhtasari wake, kuna kundi la wanazuoni wanaona wa kike na wa kiume ni sawa katika kusafisha sehemu ambayo mtoto amekojoa, kwamba utarashia, madamu ni mtoto mdogo ambaye hajaanza kula ananyonya, ayo wa kike au wa kiume, akikojoa sehemu ile sehemu iliyoingia mkojo utanyunyiza nyunyiza maji, kwa sababu hawa wote ni watoto. Kwa hiyo baadhi ya wanazuoni wakasema hakuna tofauti kati ya hawa watoto wawili, wa kike na wa kiume, hakuna tofauti madamu wote hawajaanza kunyonya. Anapokojoa sehemu kutaka kuisafisha ile sehemu utarashia rashia tu maji. Lakini kundi jingine la wanazuoni wakasema hapana, hawa wote wawili watakuwa sawa kwenye kuosha, sio kwenye kunyunyiza. Kundi jingine la wanazuoni wakasema kama ambavyo mkojo wa mtoto wa kike ambaye ananyonya ile sehemu inaoshwa, mtoto wa kiume pia ile sehemu inaoshwa. Na haya makundi yote mawili hayajaegemea dalili yenye nguvu. Kwa hiyo kauli sahihi anna an-nadhha lidhakar walghaslu liluntha. Huyu mtoto mdogo ambaye bado ananyonya hajaanza kula, akiwa ni mtoto wa kiume anapokojoa sehemu tunasafisha kwa kurashia maji. Akiwa ni mtoto wa kike ambaye hajaanza kula bado ananyonya, anapokojoa sehemu ile sehemu tunaisafisha kabisa kwa kusugua. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Wa hadha alladhi tadullu alayhi alahadith as-sahiha as-sariha, na hadithi sahihi zilizo wazi zinaelekeza hilo, na ndio madhehebu ya Imamu Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal, Ishaq, al-Imamu al-Auza'i, Ibn Hazm, Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim pamoja na Imamu Sa'di na wengine katika wanazuoni wenye kuhakiki mambo ya kielimu. Kwa hiyo kauli sahihi kwenye hili, ni kauli ya kutofautisha kati ya mkojo wa mtoto wa kike ambaye hajaanza kunyonya na mkojo wa mtoto wa kiume ambaye hajaanza kunyonya. Wa kiume ambaye hajaanza kunyonya tunarashia tu maji, wa kike ambaye hajaanza kunyonya tunasugua. Lakini ambaye hajaanza kula, afwan. Hawa wote wawili wakishaanza kula vyakula vya kawaida pamoja na kuwa ni watoto, sasa mkojo wao unachukua hukumu inayofanana, ambapo ni kuoshwa ile sehemu iliyoingia mkojo. Nafikiri ni suala ambalo limeeleweka mpaka hapo. Muda wetu si rafiki. Nimetaja hizi hukumu zilizo wazi kwa mukhtasar, lakini kuna haja kutaja faida nyingine zilizopo katika hadithi hii. Hilo insha Allah taala tutalimalizia kwenye kipindi kingine insha Allah. Allah walipe kila la kheri Mimi nanyi tujumuike majlisi ijayo insha Allahu taala, kwani mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Unipe na njema hali mwishoni.